Naam, habari za usiku huu mtazamaji wa TBC1 na karibu katika dakika 60 za taarifa ya habari za kitaifa, uchumi na biashara, kimataifa, michezo na burudani pamoja na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Na pia unaweza kutuma ujumbe kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari. Tutausoma hapa hapa studio. Mimi ni Ana Mwasioke, mwenzangu ni
Mimi ni Esero Mafuru.
Naam, karibu tuanze na habari za kitaifa usiku huu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekatisha ziara yake ya siku 8 mkoani Arusha na kurejea jijini Dar es Salaam kwa kazi maalum, huku akiwataka viongozi na watendaji wa serikali kwenda kwa wananchi kusikiliza kero zao badala ya kukaa ofisini.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema kitendo cha wananchi kuwazuia viongozi wa kitaifa wakiwa na mabango yaliyoandikwa kero zao ni dalili kuwa viongozi na watendaji wa chini hawatatui kero za wananchi wao. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Arusha ana taarifa zaidi.
Katika ziara yake ya siku 6 mkoani hapa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana vizuizi vingi vya wananchi waliokuwa wameshika mabango yenye kero mbalimbali na nyingi ni malalamiko ya ardhi. Na moja ya vizuizi hivyo amekutana nacho katika eneo la Mbuga Nyekundu wilayani Karatu, ambako wananchi wamemweleza Waziri Mkuu kuwa wana matatizo mengi na viongozi hawaendi kuwatatulia.
Mkuu, tunashukuru sana hawa watendaji wako wakuu, leo ndo tunawaona pindi unapofanya ziara.
Nasikia hilo dongo.
Hapo unapoona kwenye hii barabara hapa, tungekuwa una muda tungekutembeza uone kwamba ICF wakati wanazindua mradi wa maji Mbuga Nyekundu walitujengea mpaka na kituo cha mkutano kilikuwa kwenye hiyo shamba, wakaweka na DP ya maji pale, na uwanja wetu wa mpira kwa ajili ya vijana uko pale, lakini wamelima yote pande zote, wamevamia. Tumejaribu kufanya swao suluhu, tumewaita hawahudhurii, tunapowaita hawaji.
Kufuatia malalamiko hayo, Waziri Mkuu alimtaka afisa ardhi wa wilaya na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Karatu, Waziri Maurice, kujibu madai hayo, na mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akisaidia kutoa ushauri kwa halmashauri hiyo.
Niwaahidi na niwahakikishie wananchi wa Mbuga Nyekundu, maeneo yote ya wazi yote yanayomilikiwa na taasisi za serikali tutayapima na kuyapanga, sio tu hayo, na maeneo ya wananchi, na hatimaye kuwapatia hati miliki za kumiliki.
Tulisema mtu yeyote atakayetumia neti atumie neti ambayo itakuwa na ujazo wa kilo 50 na si zaidi ya hivyo. Mtu yeyote atakayezidisha zaidi ya kilo 50 akifika pale sehemu ambayo sisi tumeweka geti na tuna mzani pale, anashusha mzigo wake wote, unapimwa. Ukipimwa ukiwa na zaidi ya kilo 50 anapaki upya na analipa faini ya shilingi 300,000.
Sasa kwa kuwa neti na wadhulumu wakulima huku chini, mna mpango gani?
Mpango wetu ni kuhakikisha watu wote wanatumia gunia la kilo 100.
Badala ya halmashauri kuwasubiri watu kwenye geti, waje waende kule kule wanakowekea hizo neti ili wasimamie zoezi hilo mapema zaidi.
Sawa sawa.
Waziri Mkuu anarudia amri yake ya kupiga marufuku ununuzi wa mazao kwa kujaza rumbesa.
Marufuku kwa wafanyabiashara kuwalazimisha wakulima kufungasha kwenye kipimo cha gunia kuwa lumbesa, na maafisa wote wa biashara kwenye halmashauri zote nchini wafanye ukaguzi wa kina, na halmashauri zote zifanye ukaguzi kwenye geti walizoweka kwamba hakuna gunia lililofungwa kwenye kipimo cha lumbesa, na mkikuta lumbesa kamata.
Kutoka Arusha ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Na mkoani.